Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kwa mara ya kwanza amelizungumzia suala la kurudishwa kwa Mturuki Harun Aydin ambaye ni mwandani wa naibu wa rais William Ruto. Matiang'i amesema uamuzi huo ulitokana na kujihusisha na biashara haramu. Akizungumza baada ya kufika katika mbele ya kamati ya usalama ya bunge la kitaifa mjini Mombasa, Matiang'i amesema Harun alikuwa ametajwa na wizara za usalama za nchi tofauti kuwa ni gaidi.
There's no way, there's no known grammatically sensible way you can describe this person other than the fact that he was a criminal. Some sort of strange character.
Matiang'i vilevile amesema japo alikuwa amepokea kibali cha kufanya kazi humu nchini, Aydin hakuwa amepata kibali rasmi kinachompa fursa ya kufanya kazi bila ya kukaguliwa.
He actually provided the Immigration Department with a contract, purportedly that he had been given to work within the energy sector, which we have since discovered was actually a dummy contract. It wasn't the real contract, as it were. Then the work permit was issued in June.
Matiang'i vilevile amefutilia mbali madai ya naibu rais kuwa taifa la Kenya lilikuwa limeomba msamaha Uturuki.
The government of the Republic of Kenya, the decent and honorable government of the Republic of Kenya, cannot, would not, and has not apologized, because there's nothing wrong we have done on this matter, and we have done what we agreed with the Turkish government we are going to do, namely hand over their citizen to them so that they can deal with him.
Tarehe 9 mwezi huu, naibu wa rais William Ruto kupitia anwani yake ya Twitter alisema kuwa amempigia simu mfanyabiashara huyo na kumwomba msamaha kwa niaba ya serikali ya Kenya. Mturuki huyo kwa jina Harun Aydin alikamatwa mnamo tarehe 7 mwezi wa Agosti alipokuwa amewasili nchini kutoka Uganda, safari aliyonuia kwenda na naibu wa rais William Ruto. Angela Cheror, K24 Wikendi.